Waliotokea duniani hawakutambaa na wala hawakuwahi kunyonya.
Kweli kabisa baba. Kweli kabisa.
Kwa hiyo walivyoumbwa siku ya kwanza wakaanza kutembea na ni wakubwa warefu. Hebu tusalimiane katika jina la Yesu.
Amen.
Mwambie jirani yako, profesa yuko kazini. Sasa katika ulimwengu wa roho, ukisoma Biblia mwanzo vizuri, unaona sema Mungu akaumba mtu mke na mtu mume. Lakini ukiangalia hapa mke hayupo, yuko mume. Lakini Mungu alikuwa anazungumza ili spirit, amemaliza uumbaji, wako wawili hao. Lakini katika mwili anaonekana mmoja. Kwa hiyo akaona basi huyu jamaa haenjoy akiwa na huyu katika roho, kwa sababu yeye nimeshamleta katika mwili. Ngoja nimletee na huyu mwingine katika nini? Katika mwili. Ndio maana akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu.
Amen.
Amegunduaje Adamu? Supernatural understanding.
Understand.
Hakupita kwenye njia hiyo uliyopita wewe.
Yeah. Amen.
Sasa maisha ya Yohana yanakuwa yanaeleweka kuanzia ulimwengu wa roho kabla hajatokeza ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo baba yake Yohana anajua kabisa Yohana atakapozaliwa na kukua kwake atakuwa hivi, lakini kazi yake ni hii hapa. Kwa hiyo baba yake hakusumbuka kwa Yohana kwamba nenda kajifunze kilimo, nenda kajifunze uvuvi. Alijua tu huyu kazi atakayoifanya ni kazi hii. Na hivyo hivyo kila mwanadamu anayozaliwa ana hii purpose, ana hii lengo la kujua kwamba umezaliwa ili ufanyeje na umezaliwa ili uishije. Ila wengi huwa hawajui kwa nini wamezaliwa na kwa nini wapo, na ndio pale wanafanya vitu vice versa. Hebu tumwangalie kwanza kamanda mmoja anaitwa Sauli. Sauli wa Agano la Kale kwanza. Sauli, je, katika kukua kwake alijua kabisa anakuwa na ni mtu wa kawaida, atakuwa kazi yake ni kuangalia mifugo ya baba yake na maisha yataendelea. Hakugundua kabisa atakuwa nani, hata baba yake mzazi hakujua. Lakini huyu huyu Sauli ndio baadaye anakuja kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Tena siku ambapo anapewa ufalme hajui ufalme wenyewe unakuwaje, kwa sababu hajawahi kumuona mfalme tangu amezaliwa. Samuel wa kwanza 9:3 mpaka 27.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Twende.
Na punda za Kishi babaye Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanaye, haya basi, toa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyumbani mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, haya twende. Wakaenda mpaka hata walipokwea kwenda mjini, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji. Wakawaambia, je, mwonaji yuko? Sema, yuko. Tazama, yuko huko mbele yako. Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wana dhabihu leo katika mahali pa juu. Mkiingia mjini tu mara mtamwona, kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula, maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anayeibarikia dhabihu. Kisha hao watu walioalikwa hula.
Basi kweeni sasa, maana wakati huu ndio mtakapomwona. Nao wakakwea kwenda mjini. Nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samweli akawatokea kwenda mahali pa juu. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samweli siku moja kabla Sauli hajamwambia akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikiria. Hata Samweli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samweli langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Samweli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote ulionayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana, na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Basi Sauli akajibu akasema, mimi si Mbenyamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli, ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benyamini. Kwa nini basi kuniambia hivyo? Sauli na mtumishi wake akawaleta ndani ya sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa nao, nao jumla yao walikuwa kama watu 30. Samweli akamwambia mpishi, lete ile sehemu niliyokupa, hiyo niliyokuambia iweke akiba. Basi mpishi akatoa paja na nyama iliyokuwa juu yake akaiweka mbele ya Sauli. Samweli akasema, iliyowekwa akiba ndiyo hiyo, iweke mbele yako ule, kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa. Maana nalisema nimewaalika watu. Basi Sauli akala pamoja na Samweli siku hiyo. Hata waliposhuka kutoka mahali pa juu kufika mjini, akaongea na Sauli darini. Nao wakaamka alfajiri, kisha ikawa Sauli darini akisema, inuka nikupeleke kwenu. Basi Sauli akainuka, nao wakatoka wote wawili, yeye na Samweli. Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samweli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi atangulie sasa, ili nikuambie neno la Mungu.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Ukisoma hiyo sura ya 11, Samuel anachukua chupa la mafuta akampaka Sauli, akamfanya kuwa mfalme. Lakini tulikuwa tunazungumza habari kwamba tuanze kumwangalia Sauli. Huyu Sauli kilichompeleka kwa Samueli sio kuwa mfalme. Kilichompeleka kwa Samueli ni kutafuta punda, kujua punda amepotea upande gani. Nabii aweze kueleza kwamba punda amepotea wako wapi, tutawaona au hatutowaona. Lakini kabla ya Sauli kufika kule, Mungu ameshasema na nabii Samuel kwamba kuna kijana atakuja hapa, yuko hivi na hivi, na huyo akifika huyo mtie mafuta akawa mfalme wapi?
Amen.
Wa Israeli. Ukiangalia katika ulimwengu wa roho, Sauli aliumbwa aje kuwa mfalme,
Amen.
na akuumbwa aje achunge punda wa baba yake. Na ndio maana nilipoambiwa habari ya kuwa anatakiwa awe mfalme, anamwambia Samueli, sisi bwana, kabila letu ni dogo sana la Benjamini, tuko wadogo.
Ndio.
Yaani inawezekanaje na uchache huu kuwatawala wale wengi? Sababu makabila ya Israeli yaligawanyika makundi mawili. Mawili niliwahi kufundisha mwaka 913 yaligawanyika. Haya mawili ya Yuda na Lawi walienda kusini. Haya makabila kina Yoshibori na kina nani walienda, Yehoshafati walienda kaskazini. Sasa haya ambayo yanaonekana kama madogo ndio kabila lilotokea Yesu.
Amen.
Sasa huwa ni wachache, sio wengi. Hebu sema amina.
Amen.
Sasa anajiuliza, mimi nawezaje? Yaani itakuwaje? Akamwambia ndio hivyo, wewe ndio unatakiwa kuwa mfalme. Kwa nini Sauli anababaika? Hana idea ya kuwa mfalme, hajawahi kusikia baba yake wala mama yake wala hata kumuotea ndoto kwamba utakuja kuwa mfalme. Unajua, unapoambiwa ndoto kwamba una uwezekano wa kuwa mtu fulani, inakusaidia kukuondoa kwenye tension fulani ya pressure. Unakuwa unasema sema labda labda, hata ikitokea hautakuwa na mshtuko mkubwa. Pakiwa kimya na ukaambiwa leo unakuwa mtu fulani, ndio kwa unashangaa, mimi wewe. Ni kwa sababu ulikuwa hujijui kwa nini upo.
Amen.
Watu wengi, waumini wengi mko hapa, Na wengine wanatamani waondoke kwa sababu hawajui kwa nini walikuja hapa. Na hii shetani ameifunga katika ulimwengu wa roho, mwanadamu asijitambue kwa nini yeye ni mwanadamu. Kwanza, kwa nini wewe ni mwanadamu? Cha pili, kwa nini Mungu anakuita wewe rafiki? Kwa nini uwe hivyo ulivyo na usiwe kama yule alivyo? Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo hapa Sauli kwa sababu hajielewi, hajitambui, yuko bize kutafuta punda, hayuko bize kumwambia Mungu atimize ufalme wake, kwa sababu haelewi. Sawa sawa na wewe ukiambiwa omba hapa, cha kwanza unaomba hela. Kumbe hujaitwa kwa ajili ya kumiliki hela, umeitwa kwa ajili ya kumiliki watu.
Amen. Amen.
Na ndio maana mnatapatapa. Cha kwanza unachotamani wewe ni kumiliki fedha, lakini cha kwanza Mungu alichomuumbia mwanadamu sio fedha, ni utawala.
Amen.
Ndani ya utawala ndio kuna fedha. Kwa hiyo unaona tuko busy, Mungu nipe mali za kutosha, nataka pesa mimi, aibu hii nitoke, aibu ifanye nini? Ndio maombi ya wengi tukisema tunaomba hapa ni haya. Lakini unaweza ukamuuliza umeumbwa ili uje kuwa nani? Na ukiwa unafanya maombi ya kutokujua wewe ni nani, huwezi kujibiwa, kwa sababu unaomba kitu ambacho hakipo kwenye destination zako.
Amen. Mm. Amen. Hallelujah.
Yaani kule nyuma semeni amina kina Lameki kule na kundi lake. Na hii ndio inayolitesa kanisa la sasa. Ndio maana waumini wamekuwa kama, sijui nisemeje, yani vinyonga sio vinyonga, mnyama gani sio mnyama gani. Haelewi kwa nini yeye yupo na kwa nini uwe chini ya Profesa Ibrahim. Kwa nini umeenda hapo? Kwa nini usiende kwenye kanisa la ghorofa? Au kwa nini uliingia kanisa la ghorofa umeletwa kanisa la chini? Kuna nini? Hauelewi, yani wewe huelewi.
Amen.
Hiyo unachokijua, una duka unataka wateja wakajae full. Lakini uliumbwa uje kuwa nani? Muuza duka.
Amen.
Malkia Esther hakujua kabisa kwamba ipo siku anaweza kuja akawakomboa Wayahudi. Na ndio maana Mordekai alitumia nguvu za kutosha kumkumbusha, kama hautosema neno kwa mfalme, wewe dada yetu kutusaidia, maana ni dada wa Wayahudi huyo, kutusaidia Mungu kwa sababu anawapenda Wayahudi atawakomboa kwa njia nyingine, lakini wewe Esther, wewe hautopona, wewe na baba yako na familia yako mtaangamia.
Amen.
Esther ndo kama akili inakuja tena, kweli bwana, mimi si Myahudi. Akajikuta anajisema na mimi si Myahudi. Maana yake Esther alisahau kabisa kama ni Myahudi. Sasa na vibinti vyetu hapa kikiolewa Marekani, cha kwanza kinazima simu zote za watu wazee wetu.
Amen.
Alafu hawa unaowazimia simu ndio walikuwa wanalia unapowashirikisha hitaji lako. Alafu unakwenda kufungua mtandao kwa watu ambao hawajui hata mateso uliyopitia.
Amen.
Esther anakuja kushtuka, kumbe na mimi ni Myahudi. Ndio anatoa ile amri ya kufunga siku tatu. Maombi ya siku tatu ni Esther style. Maana wengi wanajiweka ndio mfumo wa Biblia. Ni Esther style.
Mm. Amen.
Na tunaiiga kwa sababu Biblia inasema yeye ajuaye kutenda jambo jema na asilitende, kwake huyo ni dhambi.
Mm. Amen.
Na laiti angalijua kwamba mimi nimeumbwa kwa ajili ya kazi fulani, tangu pale anachaguliwa na Ahasuero, angeanza kujipanga na kujua kuna jambo litafuata ambalo liko kwenye mission zangu, inabidi nianze kujipanga kulishughulikia.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa halijui, ndio maana balaa ilitaka kuwapata. Ni kama maisha unayoishi wewe, hujui kwa nini hata huyo aliyekuoa kwa nini amekuoa.
Mm. Ndio.
Kwa nini usiolewe na Mchaga wa kwenu ukaolewa na Msukuma wa Mwanza? Lakini uko busy kutafuta njia ya kutoka, haujui kwa nini uliingia.
Amen. Amen.
Hebu sema amen.